Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia kwamba kama mume wako alikuacha na akaonyesha ishara hizi saba, jua yupo njiani kukurudia. Ina maana anapambana usiku na mchana ili akurejeshe kwenye maisha yako. Inawezekana ni kweli mume wako alienda mbali, ni kweli ilitokea sintofahamu kwenye mahusiano yenu akafika mwisho. Lakini ukiona ishara hizi saba kwa mume wako au ex wako yule alokuacha, basi jua yupo kwenye mchakato, anapambana. Hata kama hajakwambia, hata kama hajakutumia message, hata kama hajakupigia simu, lakini jua yupo kwenye mchakato na amekumisi sana, anataka mrudiane, hawezi akaishi bila wewe, bado anaumia kwa ajili yako. Ishara ya kwanza kabisa, unashangaa hajachumbia mpenzi mpya. Inawezekana umemaliza yale mahusiano yamefika mwisho. Ni mwaka umepita, miezi 6 imepita, miezi 3 imepita, miaka 2, miaka 5, lakini bado mpenzi wako hajaingia kabisa kwenye mahusiano mapya. Ukiona hivyo, jua yule bado anakufikiria na anahisi kwamba huenda kuna siku utamfikiria ili umrejeshe kwenye maisha yako. Ishara ya pili ni kwamba unashangaa anafanya kila mbinu ili mradi azungumze na wewe. Unashangaa atawatumia ndugu, atawatumia marafiki, au atawatumia jamaa, na mwingine atapambana ili kutuma message, kupiga simu, ili mradi tu aanzishe mazungumzo na wewe. Ukiona ni ex wako anapambana kwa sampuli hii, basi jua bado anakuwaza na anatamani mrudiane. Lakini ishara ya tatu, unashangaa anakiri dhahiri shahiri kwamba Yesu alikukosea, na unashangaa anaomba radhi, anajishusha kila wakati, anawatumia ndugu, anawatumia jamaa, anawatumia marafiki. Muda mwingine anatuma message, anapiga simu hata kama upokee, lakini anatengeneza mbinu za kueleza madhaifu yake na anaomba msamaha. Ukiona hivi, jua yule anakupenda, anakuwaza na anatamani mrudiane. Lakini ishara ya nne, unashangaa yeye ni mzee wa kudate wanawake wengi lakini kuachana nao. Yaani unashangaa anafanya rebound lakini ndani ya muda mfupi yale mahusiano yanakata. Ni wiki 2, mwezi, wiki 3, miezi 3, anaingia sawa kwenye mahusiano na mwanamke fulani, lakini ndani ya muda mfupi yale mahusiano yanakufa. Ukiona hivyo, unajua ni kwamba bado anakuwaza. Yaani kati ya wale wanawake wote ambao unakuta amewadeti, hajaona ambaye ana mvuto, anapendeza, anaweza ishi naye zaidi yako. Kwa hiyo ni bado unakuta anakupenda kwa dhati. Lakini ishara ya tano, unashangaa anatengeneza mazingira ya kukuweka karibu zaidi. Hapa unashangaa ni ex wako, lakini anatafuta hata tu mwe marafiki, hata tu mwe karibu, hata tu anatengeneza, muda mwingine atatengeneza mazingira tu kwamba mkutane, mzungumze. Yaani mtu ambaye hataki uwe mbali naye. Ukiona hivyo, jua bado anakupenda kwa dhati. Lakini utundu wa sita, unashangaa anajaribu kutafuta namna ya kuwasiliana na wewe kwenye mitandao ya kijamii. Anatafuta namna ya kuchat na wewe. Unashangaa atakufuata DM, utashangaa atatengeneza mazingira, ataanzisha story, atapost kwenye akaunti yako ili mradi tu wewe urespond. Sasa ukiona wa hivi, jua bado anaumia kwa ajili yako na anapambana ili akurejeshe kwenye maisha yake. Lakini ishara ya saba na ya mwisho, unashangaa anapambana usiku na mchana ili afanye mabadiliko chanya kwenye maisha yake, na yale mabadiliko uyaone dhahiri shahiri, uthibitishe kwamba ameshabadilika sasa hivi, sio kama alivyokuwa, sio yule wa zamani, sio yule aliyopoteza mvuto kwako, sio yule aliyokosea, sio yule aliyokutukana, sio yule aliyocheat, sio yule aliyokufanyia timbwili kwenye maisha yako, bali sasa hivi ni kiumbe kipya ambacho kinahitaji mapenzi yawe mapya, malengo yawe mapya, ndoto ziwe mpya, maisha yawe mapya. Sasa ukiona ishara hizi, jua yule ambaye ni ex wako, ni mume wako, anakupenda kwa dhati na lengo kubwa anapambana ili mrudiane. Sasa it's up to uchukue maamuzi ya kukubali kama hautaki kumove on, na ili sasa muweze kujenga mahusiano ambayo yatakuwa ni mapya na yenye mapenzi ya dhati. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa. Naitwa Kocha Johannes John. Usisite kusubscribe ili upate kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel. Asante sana and see you on the next lesson.